Jana kulikuwa na listen party ya album ya Young Lunya ambaye inaitwa Mbuzi. Album ina ngoma 11. Ngoma ya kwanza inaitwa Mbwa Mwitu, yuko peke yake. Ya pili inaitwa Watoto wa Juzi featuring Sugu Country Wiz. Ya tatu inaitwa Nduki featuring Dutchville. Ya nne inaitwa Natoka na Nani, yuko na Khaligraph Jones, Papa Jones. Ya tano inaitwa She Mine featuring J Rocks. Ya sita Toxic featuring Abby Chams, inaitwa Toxic. Ya saba Hatuna, yuko na Jay Melody. Ya nane Noma featuring Marioo Omar. Ya tisa Fem. Ya 10 Maua yuko na Mix Singer pamoja na D Voice, na ya 11 inaitwa Tungi. Shauri sana my brother Young Lunya kwa ujio wa album yako ya Mbuzi ambaye ina ngoma 11. Na katika hii ukweli ni kwamba katika generation hii ya sasa hivi Young Lunya ndio msanii ambaye ni promises. Ni msanii ambaye anatazamwa sana. Sana, yani watu wengi wanamwangalia Young Lunya. Yani kwenye upande wa hip hop watu wengi wanamtazama Young Lunya, na hata ukitaka msanii akitaka kuja kwenye game lazima atake kubattle na Young Lunya. La Young Lunya yuko kwenye spotlight kwenye upande wa hip hop. Of course hip hop haifanyi vizuri Tanzania. Haifanyi vizuri Tanzania, huo ndio ukweli. Lakini at least sababu Billnass sio generation hii. Billnass ndio msanii ambaye amefanya, ana numbers nyingi kwenye upande wa hip hop Tanzania. Ila Billnass sio generation ya kina Young Lunya. Ukija kwenye generation ya Young Lunya, kila msanii anataka kubattle na Young Lunya. Huo ndio ukweli. Yaani kila msanii akiona akimzungumzia kidogo Young Lunya atapata airtime. Na huo ndio ukweli. Na Young Lunya ana mapungufu yake, it's okay. Lakini akifanya jambo zuri lazima tumpongeze. Album ina vitu vingi. Kwenye album lazima tutapata hit. Lazima tutapata hit mbili au moja. Lazima. Alafu kitu kingine nimependa, amefanya kolabo, kuna msanii kutoka Uingereza. Kuna Khaligraph Jones, mwana hip hop. Alafu kuna msanii kutoka Zambia. Yes, kafungua vizuri milango. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka. Ndio maana mimi nililalamika sana Young Lunya kwenda Sony alafu hatuoni kitu. Unaelewa? Kwa hiyo at least tuone album. At least tuone album. Ukija na project kubwa kama album, kiukweli tunaona kuna progress. Kiukweli alikaa muda mrefu, huenda ndio ulikuwa maandalizi ya album. Changes tunazitaka kwa msanii. Nishazungumza sana kuhusu Young Lunya. Lazima tuone changes. Tushazungumza sana kuhusu kusainiwa na Sony. Lazima tuone mabadiliko. At least kuna mabadiliko kwenye collab. Kuna msanii kutoka Uingereza, kuna msanii kutoka Kenya na kuna msanii kutoka Zambia. Wasanii watatu, lakini the rest ni wasanii kutoka Tanzania. Sio mbaya. Sio mbaya. At least tunaanza kuona kitu. At least kuna kitu tunakiona. Lakini kingine kizuri nimekuona kwenye album ya Mbuzi, kashirikisha wasanii wa kuimba, Jay Melody, D Voice, Marioo. Na wasanii wote leo washirikisha ndio generation yake. Ndio wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi. Marioo msanii bora kabisa. Jay Melody msanii bora kabisa. D Voice msanii bora. Lakini pia kingine tumeona kuna mkongwe, kuna Jongwe pale, Sugu. Naelewa bwana. Lakini pia kamshirikisha Abby Chams. Msanii wa kike yupo Abby Chams. Kwa ukija kwenye upande wa collab na wasanii kufanya nao kazi, kwa mimi naona kazingatia vigezo vyote kabisa. Kuna msanii wa kike Abby Chams, kuna wasanii wa Tanzania, kuna wana hip hop, lakini pia mwana hip hop kutoka Tanzania Country Wizzy yuko pale. Lakini mwana hip hop mwingine kutoka Tanzania wakubwa Jongwe yuko pale. Lakini mwana hip hop kutoka nje Khaligraph Jones. Inawezekana Khaligraph Jones ukitaja marapa watatu wakubwa katika bara la Afrika, Papa Jones yupo. Yupo kwenye marapa watatu wakali. Wote utaamua utamweka namba 2, namba 1 au namba 3. Ila marapa watatu Afrika, Khaligraph Jones yupo. Mimi angetoa album haina collab, kiukweli ningeumia sana. Kwa kiukweli shout sana my brother Mbuzi kwa album yako. Mimi naamini kabisa wasanii ambao umewashirikisha ni wasanii sahihi. Na kawaza kibiashara. Kwa sababu ukiangalia wasanii ambao wako kwenye biashara sasa hivi, Jay Melody, Abby Chams, Marioo na D Voice. Kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki Papa Jones yupo kibiashara. Kwa ukiangalia kawaza album iwe na quality ya aina ya wasanii.
Sawa, hiyo moja. Mbili, kawaza biashara, kwa sababu wasanii aliowashirikisha ni wako kibiashara, ni wasanii ambao wako kwenye market. Kwa mfano msanii kama Dutch Chevelle ambaye anatoka Uingereza, sio msanii mbaya. Sio msanii, ni msanii mzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia hata nyimbo zake zimeenda vizuri sana. Ana numbers ambazo hata Young Lunya hajawahi kufika. Kwa hiyo naamini kabisa kuna impact. Kwa maana yake ni kwamba kupata msanii ambaye ana numbers nyingi hivi kutoka nje, ina maana tutawini kwenye upande wa numbers pia. Msanii ana numbers YouTube, ana numbers pia Spotify kidogo, ingawa sio sana. Lakini numbers hizi ina maana yeye yuko juu ya Young Lunya. Yeye yuko juu ki numbers, kiukubwa kwa Young Lunya. Tafasiri yake nini? Ina maana Young Lunya anaenda kuongeza impact kwenye mziki wake. Kushirikisha msanii ambaye yuko juu yako, it means unaenda kuongeza impact kwenye, unaongeza kitu. Tafasiri yake ni nzuri, unaongeza kitu. Kwa shout sana kwa kumweka Dutch Vel. Mimi naamini hapa pia wameangalia kwenye kuwini soko la nje. Kwa soko la Zambia, unaelewa, soko Uingereza kamweka Dutch Vel ambaye ana numbers kubwa kuliko Young Lunya. Lakini mimi naamini wanataka kuongeza impact nje ya mipaka ya Tanzania, which is ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ukimchukua J-Rocks kwa upande wa ukanda huu wa kusini mwa Afrika, Zambia, Mozambique, wapi, tunaweza wa kuwini data kule. Sawa? Lakini ukienda kwa Dutch Vel ana numbers kubwa, lazima ataongeza impact kwenye album yake. Ukija Tanzania ndio usiseme, tuna Marioo, tuna Jay Melody ambao wana impact kubwa sana, ambao kwa generation hii ndio biashara. Kiukweli ukiangalia katika upande wa hip hop Tanzania, Young Lunya anatazama, yani ndio jicho la watu wengi. Yani ukweli ndio huo. Ana mapungufu yake lakini ndio jicho la wengi. Yaani ukitaja mwana hip hop anayefanya vizuri kwa kizazi hiki, utataja Young Lunya. Kwa tunapoona anaenda sivyo, lazima tumkumbushe, bro, 1 2 3, mbona hivi, mbona hivi? Hapa kinachotakiwa ni nini? Lazima management yako ya Sony wawekeze kwenye kufanya promo. Una msanii anaitwa Dutch Vel kutoka Uingereza. Lazima tuone uwekezaji wa kwenda kufanya even media tour Uingereza. Tuna msanii anaitwa J-Rocks kutoka Zambia. Lazima tuone uwekezaji wa media tour Zambia. Kuna msanii anaitwa Khaligraph Jones kutoka Kenya. Lazima tuone pia media tour. Nilikuwa na upo Kenya juzi, lakini kuwa Kenya juzi imeendana na haya maandamano. I think tour yako ya media tour haijafanya vizuri sana. Lakini sisi tunatamani kukuona urudi kule ufanye media tour. Kwa hiyo najua kabisa utafanya media tour katika mataifa mengi. Mataifa mengi barani Afrika, lakini pia na Ulaya, kwa ajili ya kupush album yako. Mimi nakwambia hiki, ukija kutaja vijana wengi kwenye upande wa hip hop. Alafu kingine, Young Lunya kawini kukamata jinsia zote. Hip hop ya Young Lunya imewini kukamata wanawake, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kwa amewini hapo. Kwa sababu wasanii wengi wanafanya hip hop, inakuta hip hop inaonekana ya wanaume tu. Lakini hip hop ya Young Lunya imejaribu kukamata jinsia zote. Kuna wanawake wanaimba sana hip hop ya Young Lunya. Sana. Na ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sasa amewini kwenye hicho. Kwa maana yangu ni kwamba lazima tujitahidi kwenye promo, my brother Young Lunya. Promo tuifanye kweli, album iende, kwa sababu vijana wengi wanatazama Young Lunya ndio king wa generation hii. At least msanii anatia matumaini kwenye hii generation. Kiukweli na mapungufu yake, session na nini, na tuone maendeleo. Mimi nilizungumza kutokuona progress alivyosainiwa na Sony. Kulikuwa hakuna progress. Yaani hatuoni chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni target ni kuona progress na kuona project zinatolewa. Kiukweli ukitaja vijana wa kizazi hiki, watakutajia Young Lunya ndio msanii bora wa hip hop, ndio rapper bora. Ndio jicho la vijana wengi. Vijana wengi wanamtazama sana Young Lunya. Ndio msanii mwenye yuko kwenye spotlight. Ndio msanii wa hip hop at least yuko kwenye biashara. Anaitwa itwa kwenye ma event, kwenye show za wasanii, kwenye matamasha na nini. Kwa hiyo sana my brother, na mimi nakuombea kabisa albamu yako ifanye vizuri na iende zaidi. Mimi sina doubt na Young Lunya. Ni lazima tujaribu kukumbushana tu. Akikosea lazima tumwambie. Na asilimia kubwa ya wasanii wetu wako na watu ambao wanaogopa kuwaambia ukweli kwa kuhofia nikimwambia ukweli nitafukuzwa kazi, atanipunguza. Kwa hiyo tuko kwenye kizazi cha hatari sana. Asilimia kubwa ya watu wanaozunguka wasanii hawataki kuwa challenge. Hawataki kuambia ukweli, hapa kaka umekosea. Yeye ni binadamu. Kwa hiyo vijana wengi wanaozunguka wasanii wanapenda kuwapongeza kila kitu kwa sababu wanahofia kupunguzwa kwenye movement zao. Kwa hiyo lazima sisi tuwaambie ukweli ili iwe ni challenge kwao. Kwa hiyo unapomwambia Young Lunya ukweli, sio kwamba unamchukia, unajaribu kumwambia apige hatua.
Shout out sana my brother. Kwa nini nasema vijana wengi wanamtazama Young Lunya na msanii akitaka kufanya vizuri analeta battle na Young Lunya? Ukiangalia kwa kizazi hiki wasanii wengi sana wamemchapa Young Lunya. Ukiona vijana wengi wanakuattack, even wasanii wenzako wanakuattack, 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 jua kwamba kuna sehemu umewaacha. Kwa wewe hutakiwi kukata tamaa. Wewe unachotakiwa ni piga mawe na usiwe unakasirika, usiwe na mind, usiwe unachukulia kama hasira, chukulia kama challenge. Challenge, ukiwa ni msanii mkubwa unaogopa watu kukuchapa, tunapata wasiwasi na wewe. Kwa lazima ukubaliane na hivi vitu. Mimi sina doubt na Young Lunya. Afanye kazi, afanye promo. Shout out sana my brother Young Lunya. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera mwanangu Samiri. Tukutane next time.